Maelezo zaidi. Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria katika boma la mhubiri tata Paul Mackenzie mjini Kilifi. Hii ni baada ya makazi yake na kanisa lililofungwa mwaka 2019 kuvamiwa hapo jana. Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka Kilifi kwa mengi zaidi. Mtalaki, jana tuliona wananchi wenye ghadhabu wakivamia eneo hilo wakilalamika kuhusu yaliyojiri ambayo yanamhusu Mackenzie. Hii leo amefikishwa mahakamani. Hebu tupe taarifa za hivi punde.
Naam, Jamila, taarifa za hivi punde ni kwamba Paul Mackenzie pamoja na wale washukiwa ambao walikuwa kizimbani hii leo wanaelekea katika kaunti Mombasa kuweza kufikishwa katika mahakama ya Shanzu ambapo watakuwa wanashtakiwa tena. Hii ni baada ya mahakama ya Malindi kuweza kuwaachilia huru na pia kukamatwa pale pale na kuweza kusafirishwa hadi kaunti jirani ya Mombasa. Lakini hapa tulipo tupo katika boma ambalo ndilo alimokuwa akiishi Paul Mackenzie pamoja na kuta huu ambao hapo jana uliweza kubomolewa na wakazi wa eneo hili wakiweza kuwa na ghadhabu, na ndio uharibifu ambao unaonekana hapa. Nikiweza kuelezea tu, hii ni moja ya ukuta kuweza kuingia, na hapa ndio sehemu kamili ya kuweza kuingia, na unaweza kuona kwamba huu ndio uharibifu ambao uliweza kufanyika hapo jana, na pia baadhi ya mimea au bidhaa ambazo zilikuwa katika shamba lake Paul Mackenzie, kuna kama mihogo ambayo ilikuwa hapa, utaona kwamba waliweza kung'oa au kuweza kung'oa mihogo hii na kuweza kuondoka na baadhi ya mihogo ambayo ilikuwa hapa. Haya ni yale ambayo iliweza kujiri hapo jana mwendo wa saa 1 hivi, na tuweza kuona kwamba pia kuna ndizi ambazo ziko pale pia zilikatakatwa, na ni baadhi tu ya uharibifu ambao uliweza kufanyika katika eneo hili. Lakini tunafahamu kwamba kwa sasa Paul Mackenzie watakapofikishwa mahakamani baada ya kuachiliwa, hii ni baada ya wale maafisa ambao waliweza wanaoshughulikia kesi hii upande wa wakisema kwamba Paul Mackenzie ana mashtaka ya kujibu zaidi ya mauaji na pamoja na masuala ya ugaidi ambayo upande wa serikali umekuwa ukisema kwamba utakwenda kumshtaki na tuhuma hizi na tuhuma zingine. Lakini nikiweza kupeleka labda katika sehemu ya ndani ili uweze kupata taswira kamili ya sehemu hii. Katika hili ndio ilikuwa kanisa lake ambalo liliweza kufungwa mwaka wa 2019 mnamo Agosti, na hapa ndipo basi akaweza kuelekea katika maeneo ya Shakahola. Jinsi wale ambao walikuwa wanafanya kazi naye kwa karibu waliweza kutueleza na wanavyofahamu. Na hapa basi ndipo boma na pia kanisa. Unaweza kuona kwa mara ya kwanza kabisa jinsi hali ilivyo. Ni kanisa lililokuwa kubwa, lakini baada ya ule utata likaweza kufungwa na linaweza kuonekana kwamba hakuna kilichokuwa kikiendelea hapa katika sehemu hii. Na mbele yangu pia pale naona kuna maafisa wa polisi ambao nilikuwa nikikueleza hapo mbeleni kwamba walikuwa wakishika doria, wapo hapa katika boma hili kuhakikisha kwamba usalama umeweza kudumishwa. Na hii ni baada ya mamake Paul Mackenzie kuweza kuokolewa na pia kupelekwa katika sehemu iliyo salama, maana wenyeji hapa wanahamaki, hawataki kuwaona katika sehemu hii. Na pia tunaarifiwa kwamba mkewe Paul Mackenzie ameweza kukamatwa katika eneo lile la Mtwapa, na sasa yupo mikononi mwa maafisa wa polisi. Hao ni maafisa watatu wa kitengo wa polisi wakiweza kushika doria katika sehemu hii, na yale ndiyo makazi ambayo alikuwa anaishi Paul Mackenzie pamoja na familia yake. Mamake walikuwa wakiishi hapa, na pia kuna makaburi mawili ambayo yanaaminika kwamba ni ya wake wake wawili ambayo yako hapa katika sehemu hii. Unaweza kuyaona, haya ndiyo makaburi ambayo yako hapa katika boma hili. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kufika na kuingia humu ndani na kuweza kuonyesha taswira kamili ya boma lake alimokuwa akiishi Paul Mackenzie, na tunasubiri pia mida ya adhuhuri kuweza kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea katika eneo lile la Shanzu. Lakini kufikia sasa kile ambacho Jamila tunaweza kusema kwamba ni hali ya taharuki iliyoko hapa. Wenyeji wamejawa na hamaki, hawataki kuwaona katika sehemu hii, na pia upande wa mahakama unasema kwamba sharti waweze kupata haki kuhusiana na tuhuma ambazo anakabiliwa Paul Mackenzie. Na pia nikikujuza tu katika maeneo ya Shakahola ni kwamba ile operesheni ya kuwaokoa Wale ambao wapo katika msitu ule, basi inaendelea. Maafisa wa vitengo mbalimbali wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu wanaendelea na operesheni ile, na mwendo wa saa 9 tutaweza kujua ni watu wangapi wameweza kuokolewa, lakini tunaweza kudhibitisha kwamba Paul Mackenzie na washukiwa wengine 9 walikuwa mahakamani hii leo na kuachiliwa na mahakama ya Malindi, lakini pindi tu walipoachiliwa walikamatwa tena na wataelekea katika mahakama ya Shanzu. Hili ndilo kanisa ambalo nilikuwa nikikueleza kwamba amekuwa akihubiri huyu Paul Mackenzie, na baadhi ya stakabadhi ambazo ziliweza kupatikana hapo jana ni tarakilishi pamoja na vitabu vya itikadi kali, itikadi ambazo kulingana na maafisa wa DCI wanasema kwamba wameweza kupata ushahidi ambao wanakwenda kuchunguza na kuweza kuwasilisha ushahidi huo katika mahakama ili kuweza kuhakikisha kesi ya watakayowasilisha dhidi ya Paul Mackenzie na washukiwa wengine itakuwa ina ushahidi wa kutosha ili madai ambayo yamekuwa yakisemwa na tuhuma ambazo zimekuwa zikisemwa na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji pamoja na waziri Kithure Kindiki wameweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwa na kesi ambayo ipo na ushahidi. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka eneo hili la Kilifi, tukiweza kupata nafasi ya kuweza kuingia hapa na kuona jinsi uharibifu ulioko na nyumba hii iko na nini kufikia sasa. Jamila.
Francis Mtalaki, asante sana kwa taswira hiyo ya makazi ya mhubiri Paul Mackenzie, ambaye mhubiri huyo na washukiwa wengine wanane walifikishwa katika wamepelekwa.